Mahakama ya Rufaa nchini Afrika Kusini imeamuru rais wa zamani Jacob Zuma kurudishwa gerezani baada ya majaji kukubaliana kuwa uamuzi wa awali wa msamaha wake wa matibabu ya nje ulikuwa ni batili. Mzee huyo mwenye umri wa miaka 80 aliyehukumiwa kifungo cha miezi 15 mwaka jana kwa kudharau mahakama kutokana na kukataa kutoa ushahidi wake wakati wakimchunguza kuhusu kesi yake ya ufisadi inayomkabili. Kufungwa kwake kulisababisha maandamano ya ghasia katika jimbo la KwaZulu-Natal na maeneo mengine ya Afrika Kusini na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 300. Zuma aliachiliwa baada ya miezi miwili jela baada ya mawakili wake kudai kwamba anaumwa na kuhitajika kutibiwa akiwa nje ya gereza. Hivi sasa majaji hao wanajadili kumrejeshea hukumu yake ya awali ili aweze kuitumikia kama ilivyopangwa. Kufuatia amri hii ya Zuma kurejeshwa gerezani, huenda kukazuka tena machafuko mengine ya kisiasa ambayo yalitokea hapo awali. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.